Hello guys, mnaendeleaje? Karibu tena kwenye new chapter with Emilia. Tumekuja kivingine kidogo, somehow nimekuja kiprofessional professional kwa mbali. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo naviongelea ni financial literacy au elimu ya fedha. Okay, wakati ninasoma, mimi nimesomea masomo haya ya biashara. Kuna masomo ambayo nilikuwa ninasoma, nilikuwa siyazingatii na nilikuwa nasoma kwa lengo la kufaulu tu. Kwa mfano somo la uchumi nilikuwa nasoma, lecturer anakwambia siku zote resources, their scarcity, need zetu ni nyingi, mahitaji yetu ni mengi kuliko resources, resources is very scarcity. Yani hiyo sentence nilikuwa naisikia toka naingia mwaka wa kwanza, lakini sikuwa nimeiweka into practice, yani sikuwa nimei visualize, yani sikuwa nimeiwazia kwenye maisha ya kila siku, sikuwa nimeelewa kwenye maisha ya kila siku tunayoishi alikuwa na maana gani haswa. Tulifundishwa pia elimu ya personal finance, kusimamia pesa binafsi. Ilikuwa ni somo zuri sana mpaka nilitamani nirudi tena shule nikalisikiliza kwa uzuri, kwa sababu nililisikiliza na nililisoma kwa lengo tu la kufaulu, lakini sikuwa nimevaa yale aliyokuwa akifundisha yote au yale yote aliyokuwa amebebwa kwenye hilo somo. Lakini nikaja kugundua baada ya kumaliza kwamba lile somo lilikuwa lina maana sana kwenye maisha binafsi, na naweza nikasema nilikuwa siyaishi hayo masomo kwa sababu nimepitia struggle nyingi sana ambazo nyingi zilisababishwa na kuto kuziishi principles za uchumi au principles za usimamizi wa fedha binafsi. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi lakini sikuwa ninaielewa pesa hata kidogo. Yaani nilikuwa nina matumizi ambayo hayako documented, nilikuwa ninatumia vitu bila mpangilio. Unanielewa? Bila mpangilio. Yaani mimi nikipata ni kutumia. No saving, hakuna kuwekeza, hakuna kujua kwamba kesho naweza nikakosa. Yaani wewe unaamini tu kila siku utakuwa sawa, kila siku utakuwa na nguvu. Ukipata hela yote unaenda kutumia, unasema bwana hela zenyewe ni ndogo hazitoshi, hata nikisema ni save nitasave kitu gani? Siandiki natumia nini. Mimi najikuta mbona kila siku nafanya kazi lakini sina hatua. Mbona kila siku nafanya kazi lakini sioni. Yaani unajua kuna muda ukifika unasema kwani hela zangu mimi nimefanyia nini? Yaani ukichukua ile statement yako ya benki ndio unaona hivi hizi hela zote zimepita mikononi mwangu. Haya zimeenda wapi? Sina rekodi yoyote. Na sio kama nilikuwa natumia vibaya, mimi sio mlevi. Sio mlevi. Sijahonga, sijatumia ovyo. Yaani nilikuwa natumia kwenye mahitaji ambayo ndio nasema haya ni matumizi ambayo yanafaa. Yaani sio kuspend ovyo. Lakini nilikuja kugundua kwamba ni kwa sababu sina mpangilio mzuri wa maisha yangu. Yaani sina mpangilio mzuri kabisa. Ninaishi kiholela. Kwa pamoja na kwamba nilikuwa msomi, lakini nilikuwa nikiishi kiholela. Mtu sijui hata matumizi yangu kwa mwezi ni kiasi gani. Mtu nilikuwa hata sitraki mapato yangu yaliyoingia kwa mwezi husika ni kiasi gani. Yaani nilikuwa sifanyi rekodi yoyote ile. Hata ukiniuliza wewe kwa mwezi unatumia kiasi gani, hela zako umefanyia nini, najua hela zangu zimenisaidia kuishi. Kwa hiyo labda jibu rahisi naweza kukupa ni kwamba hela nilizopata mwezi huu zimenisaidia kusurvive mpaka hapo unaponiona kwamba nimekula, nimefanya bills ambazo sijui ni nini na nini. Kwa hiyo niliona ile ni hatari sana kwangu mimi kuendelea kuishi maisha ya vile. Ndipo nilipoamua kuanza kutrack matumizi yangu, kuanza kuishi kwa budget, kuanza kurekodi. Mimi nina diary jamani. Yaani kwa mwaka naweza nikanunua diary mbili. Hii ni diary ya mwaka 2024, lakini ninayo nyingine ya 2024. Hii hapa imejaa 2024 na nyingine inakaribia kujaa. Nikaanza kuandika, yani nikawa rafiki wa kuandika kila kitu mimi. Na toka nilivyoanza kufanya hivyo, nikawa conscious kwenye matumizi. Nikaanza kuorodhesha matumizi ninayotumia kila siku ili niweze kujua pesa yangu huwa inaenda wapi. Baada ya kuanza kurekodi ndipo niligundua pesa yangu nyingi inaenda wapi, wapi nipunguze, wapi niongeze. Kumbuka wakati nimeanza kuandika, nilianza kuandika na malengo, nataka kufanya nini. Nilivyoanza kuandika na malengo nataka kufanya nini, nilivyoanza kufanya tracking ya matumizi yangu ilinisaidia. Nilivyoanza kufanya tracking ya mapato yangu ilinisaidia kwamba nikipata pesa hii niipeleke eneo hili. Kwa hiyo ilinisaidia kuwa na maisha fulani sio mazuri lakini sio mabaya. Yana utulivu. Kuna watu maisha yao yana hivi, yani vichwa vya moto muda wote. Hana utulivu kwa sababu hayupo organized. Yaani usipokuwa organized maisha, lazima maisha yako yakuchanganye.
Lakini ukiwa organize umeshajua kabisa mimi matumizi yangu kwa mwezi kwenye chakula natumia 200,000, usafiri 100,000, sijui maurembo urembo nini 50,000, ushajiweka. Okay, kipato changu mimi natarajia kuingiza kwa mwezi shilingi ngapi? Labda 800,000 au 1 milioni. Kwa hiyo nimejipanga kabisa kwenye masuala ya social kusaidia nini, labda mimi nitatenga 50,000. Hela ya dharura ni kiasi gani? Labda 30,000. Hela ya akiba ni kiasi gani? Labda ni 10,000. Kwa hiyo pesa ikija ninaichannel. Hii iende huku, hii iende huku, hii iende huku. Kwa ninajikuta ninaishi within my means. Mimi siwezaki kupretend. Mimi maisha yangu I don't fake. Mimi ninaishi kwenye uwezo wangu husika. Mimi naishi kwenye uwezo wangu husika. Unanielewa? Nina uwezo wa kupanda daladala, nitapanda daladala. Sioni shida wewe ukanikuta kwenye daladala ukasema yule namfahamu, yule namfahamu. Yesu unanifahamu, then what? Nina uwezo wa kupanda boda, utanikuta kwenye boda. Nina uwezo wa kupanda gari, utanikuta kwenye gari. Nina uwezo wa kupanda Uber, utanikuta kwenye Uber. Inafuatana na bajeti yangu kwa wakati huo inasemaje kwenye swala la usafiri. Kwenye upato wa chakula vivyo hivyo. Nina uwezo wa kula kwa mama ntilie, nitakula kwa mama ntilie. Nina uwezo wa kwenda kula 5 star hotel, nitaenda 5 star hotel. So ina depend na uwezo wangu na bajeti yangu. Naweza nikasema this weekend nijispoil kidogo niende kula kwenye hoteli. Lakini maisha yangu ya kila siku nimeona bwana, mimi bajeti yangu kwa kula chakula changu cha mchana nisizidishe shilingi 3,000. Ninaweza nikatafuta sehemu ambayo chakula chao ni shilingi 3,000 na nikala. Taangalia ubora wa chakula chao lakini nitakula. Kwa hiyo mimi naishi within my means kutokana na bajeti yangu inaniambia nini. Kama nilivyosema, bajeti inatupa ramani, inakupa mwongozo wa namna gani utaweza kutumia yale mapato yako. Ni hatari sana kuwa na mapato ambayo hujayaandalia bajeti. Niamini mimi, hela ikiingia ambayo haijapangiwa bajeti inatafuta kwa kwenda. Yataibuka mambo ambayo hayakuwepo na hiyo pesa itaenda. Mpaka pesa iishe ndio utashtuka, aha, hivi kumbe kuna hili, hivi kumbe kuna hili. Kwa hiyo mimi pamoja na kwamba nilikuwa msomi, pamoja na kwamba nilisomea hiyo fedha, sijui personal finance and economic, lakini naona nilikuwa nimesomea ili nifaulu. Sikuingiza kwenye uhalisia wa maisha. Lakini baadaye baada ya kuyaingiza yale masomo vizuri kwenye maisha yangu, nimeona badiliko. Na ndio maana nimesema hivi vitu sio vya wasomi tu, hata wasiokuwa wasomi. Tena wasiokuwa wasomi wanaishi sana uchumi, wanaishi sana budget. Kwa sababu wenzako wale hata kwenye biashara hawali mtaji. Kwenye biashara zao wanapiga mahesabu, leo mimi nikienda sokoni, nikienda kwenye mashughuli yangu nitatumia 3,000. Labda mtu ni fundi ujenzi, anasema kwa siku naingiza shilingi 15,000. Anajua katika 15,000 nitajitahidi ni meki meki, matumizi yangu nitumie shilingi 4,000. 11,000 natakiwa nirudi nayo nyumbani. Anaenda na save. Zamani watu walikuwa wanaweka kwenye vibubu, lakini sasa hivi tuna discourage kuweka kwenye vibubu. Kuna njia nyingine salama ambazo unaweza ukawekeza. Kwa hiyo walikuwa wanawekeza, ndio maana unagundua kuna watu ni mafundi ujenzi, ni mama ntilie, wanafanya kazi biashara ndogo ndogo hizi mabarabarani, wanauza mboga, wanauza nini. Anaweza akawa amejenga, amefanya investment, ana